Wamama, ngai wamama.
Usijaribu kunishika mimi. Unajua?
CSB, acha kushinda ukigonga mwanaume.
Wamama. Wamama, unaniambia wamama wewe?
Wewe. Mbona wewe
Hivyo na unajua unajua hata utaniambia hivyo bwana, na unajua utaniambia hivyo, utaniambia hivyo na nini?
Ni nini guy? CSB, acha
mbona
Unaniambiaje uko na wamama?
hasira.
unanilalia nguo?
CSB, Mbona akiacha hasira.
Ananiambiaje ako na wamama? Nikuja hapa uniambie
Akiacha na hasira.
Mbona
Bana, hata hii nguo naweza
CSB,
unaniambia?
rarua walai.
Eh?
Juu utaniambia uko na wamama.
CSB. Aja CSB.
Hata niambia ako na wamama.
Mbona unani
Utaniambia mama wa ploti wewe, au utaniambia mama wa ploti, au utaniambia mama wa ploti, au utaniambia mama wa ploti, au utaniambia mama wa ploti.
wewe mbona kama unataka nikuachie nguo?
Wait a minute, we ni yule jamaa ambaye ako na pesa pale nyumbani na hajafanya kitu kinajulikana kama investment. Jamani, ukiwa na hela kidogo kuanzia 1100, Alpha Mutual Traders jamani, wamekuja pale na deal ingine imeenda shule jamani, nakwambia ukiweka 1100 within 24 hours unapata interest ya 9%, na ukishaweka pale na ukitaka kuwithdraw immediately unapata 425, na ukiweka tena unapata 425. The minimum amount yenye unaweza weka pale ni 1100, na ile kuna ile deal ingine pia jamani, wanasema ya kwamba ukiweka within 12 hours the minimum amount ya kuinvest pale ni 45,000, alafu unapata 6% interest. Unangoja nini? Fanya biashara na Alpha Mutual Traders.
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you are good. I'm also good. And today, guess what? I have very, very beautiful and handsome two angels here. Niko na wao hapa. And today msishangae kuniona kwa channel ya BrightonTheePL. So, BrightonTheePL ako ana feel poa. And for that reason nilikuwa ni represent kwa hii show yake kwa kuwa channel yake ingekaa dormant. So leo niko na mrembo wetu hapa kwa jina Trace B na mtanashati wetu hapa kwa jina Bonvi. So leo nataka niongee na wao story nijue vile kutaenda. Na kabla ya hapo, Trace B uko aje?
Niko poa.
Bonvi na wewe?
Niko fresh kabisa.
Uko fresh? Nafurahia kuona mkiwa fresh na naona mmekasirika. Nini nawafanya mnakasirika hivyo?
Ai, mambo ni magumu, mambo ya ndani magumu sana.
Niwe Trace B, nini umenuna?
Hai, sijanuna mimi. Niko tu, niko hivyo tu poa.
Uko hivyo tu poa.
Sijanuna.
Okay.
Ni hali ya maisha.
Okay, hapa Trace B, wewe ndio reason yetu ya kukutana hapa tukiwa watatu. Kuna ujumbe ambao uliweza kuachia BrightonTheePL. So wewe mwenyewe unaweza tuambia ni ujumbe gani huo ndio umetufanya tukaweza kuwa hapa. So tueleze.
Nilitafuta PL, nilimpigia simu lakini hakupick, nikamanage kukuja mpaka hapa. Kuna story nilikuwa nimempigia ndio akaniambia naweza fika. Sikujua kama feel poa. Ndio nikafika hapa. Kuna sijui niseme aje. Niligundua niko siyuko sawa, siyuko complete vile I was nilikuwa nadhania. Sasa vile nilitoka, vile tulikuwa na PL mwisho, hiyo ilikuwa last week ama ilikuwa lini? Nilienda nikagundua I'm pregnant 3 weeks. So nikadecide kutafuta PL, PL atafute Bonvi ndio tukutane nimpashe hiyo habari.
Ati unasema nini? Eh?
Niko pregnant.
Ya nani?
Si yako?
We,
Ni yako.
usijaribu kunia mimi.
Hey.
Au. Unajua mimi nikakupea mimba. Unakumbuka we ni malaya sana. Hata sijui unasema nini.
Mimi si malaya.
Usijaribu kusema kama mimba ni yangu.
First thing,
Au wanaume wote wenye ulikuwa unalala nao ni Bonvi.
kwani we tulimiti mwisho lini?
We, acha kunipima akili we, wacha kunipima bangi.
Mbona unakataa mimba ni yako?
We, usijaribu kuniambia mimba ni yangu we. Hiyo mimba tafuta baba huyo mtoto. Unadhani venye tulipata huyo mtoto tukamlea sasa mpaka mahali amefika na sasa unaweza beba mimba na ukuje utake tena nilee? We ni ndugu sana.
Saa mbona unaruka mimba yako?
Mimi mimba yangu mimi guy, hapana. Huyo ni mtu mwingine sio mimi.
Si ni 3 weeks.
Mimi 3 weeks.
Kidogo niko na swali hapa.
Hai.
Kwani Bonnie V mliachana Trace B lini?
Si ni wiki 3 zimeisha.
Si ndio hiyo ni mimba yako.
Wiki 3 zimeisha.
Ati mimba yangu, mimi hiyo mimba sio yangu.
Basi
Alisema alikuwa na wanaume. Na wanaume wenye alikuwa nao ndio walimpea mimba.
Mimi sikuwahi enda nje.
Wenye alisema ati hao kuna wao wengi.
Kwani 3 weeks ago kuna mahali nilienda?
Sasa nani atajua? Kwani nani anakuchunganga?
Hakuna mtu anachunganga sawa.
Tangu tuachane na wewe mpaka sasa unaweza sema huwezi shika mimba. We, mimi usijaribu.
Mimba ni 3 weeks.
Na nakumbuka tukiachana na wewe the last time ulinunua bats. Sijui mnaziita bats ama sijui zinaitwa wewe, sijui. Na sitaki kujua juu nilikuwaje ukiwa nazo. Lakini sasa unaniambia ati uko na mimba. We, pima Mansai sio mimi.
Imagine babe, niko na mimba yako.
Pima Mansai ya akili sio mimi. Mimi sio Mansai.
Mi niko na ball yako, imagine.
We, mimi hapana.
Na ujue mimba ni yako.
Mimi mimba sio yangu. Hata nimekataa, nimekataa. Mchana na sasa ni mchana.
Saa wewe ulikuwa una expect nini vile tulikuwa tunalala bila kutumia kinga yoyote?
Sasa mbona unataka kudanganya? Mbona unataka kudanganya Anji? Hiyo mimba sio yangu na mimi nimekataa.
Unaona Agi,
Wa?
Trace B, nina swali. Umejua je mimba yako ni ya wiki 3?
si nimeenda OC, nimeenda kwa daktari.
Umeenda
Mi nilikuwa na stress, nilikuwa na feel tu hivi tu, si uko sawa, joto usiku. Yaani ni kama malaria, nikaenda kwa daktari. Kwenda kwa daktari akaniambia, acha tukupime typhoid, nikupime amoeba, nikupime kila kitu, ugonjwa yoyote yenye iko kwa mwili, ndio tujue ni nini. Ndio ya mwisho kupata hizo vitu zote sina, akaniambia acha tukupime ball, juu mtu akiwa na hizo reactions zenye uko nazo. Nikiwa hapo nilifeel kutapika, nikiwa kwa daktari. Si mimi nikaenda kutapika kwa pahali penye alinionyesha. Sasa kidogo kidogo akakuja akaniambia, ai, ama tukupime mimba. Ndio akanipima mimba, tukaangalia, akaniambia ni 3 weeks.
Weeks.
Na kama unadhania nakudanganya, sikiza kwanza. Kama unadhania nakudanganya, twende mpaka kwa huyo daktari.
Twenda kwa daktari, kwani hiyo mimba imeandikwa ni ya Bonvi? Hiyo mimba kwa hiyo kitu kwa hako kakitu kakopima sijui mnaka hako kakitu kakopima.
Yaani hivyo ndio unaweza ruka mtoto wako wa pili.
Hako kakitu kalikuwa kameandikwa Bonvi. Si ulisema uko na wanaume?
Hivyo ndio una
Kama mtu amesema kuna wanaume watatu, hata surely nikuulize. Sasa hao wanaume watatu si wao ndio wamekopea mimba? Mimi ulisema mimi siwezi kazi na nimetokea wapi? Nimeweza kazi. Ulisema aje?
maji ni mimba ni yako.
We, hiyo mimba sio yangu.
Mi sijai meet na mtu yoyote.
Usijaribu kuniekelea juu umeona tu maisha imekupiga unataka kuniekelea.
Na hata ukikumbuka kuna maisha imenipiga mahali.
We fanya hivi, eh? Hiyo mimba unasema ni yangu, pelekea wanaume. Mimi hiyo mimba sio yangu.
Hawa wanaume ni akina nani unasema?
Ama ukitaka vizuri uende mbele. Ukizaa mtoto uende mbele useme mtoto. Kwanza mimi hata sitaki mambo na watoto nini. Mimi ule mtoto najua ni wangu, ni Lucky na Kidube. Na ulisema ataenda kupi, pia yeye unakataa. Mbona sasa unakubali wa pili? Ama ni venye ulijipata venye una cheat?
By then niko na swali kwako Trace B. Niliacha ukisema kuwa Bonnie V hana nguvu za kiume. Itakuwaje mimba ni yake?
Juu sijai meet na anyone else apart from yeye.
Yaani kuna hii story ambayo imeenea, yaani inasemekana kuwa Bonnie V hana nguvu za kiume, yaani hawezi kuzalisha. Sasa itakuwaje mimba ni yake?
Mi nikikumbuka hakuna mwanaume mwenye nimemeet na yeye kama si yeye. Ni sawa mkisema kuna tatanishi kuhusu mtoto, ni sawa, lakini sijai meet na mwanaume mwingine.
Acha kumdanganya, mwambie ukweli venye ulisema. Wakati kwa Brighton tulikuwa kwa Brighton the first day, nini nilifanya tukakosana na wewe?
Si juu na Lucky.
Na lakini alifanya tukakosana. Huu mdemu ni muongo.
Mi ni muongo aje?
Unakaa muongo. Unakaa muongo.
Mi sio muongo, sina kwambia ukweli.
Hata sura yako inakaa tu ya uongo.
No, twende pole pole.
Ah, mimi kama unajua mimi naweza amka niende.
Mbona uende?
Juu unaongea uongo hapa. Mbona unamdanganya? Ni nini lakini alifanya tukakosana?
Ni cheat sikatai.
Ehe.
Na pale penye kulikuwa na message ya cheat, hakukuwa kwa eti nililala na mtu yoyote.
Lakini ni akina nani walikuwa hapo? Message ni za akina nani?
Ni sawa vile unajua.
Message ni za akina nani nakuuliza?
Imagine mimba ni yako. So unataka kuruka mimba yako.
Mimba sasa mimi hapana, mimi si hiyo mimba sio yangu.
Bonnie V, na swali kwako. We vile Trace B alisema hapa kuwa una nguvu za kiume, ni ukweli ama ni maneno yake ama alitoa tu story?
Sasa unajua kama mimi singekuwa kama singekuwa na nguvu ya kiume, hata singekuwa nimepata huyu mtoto. Laki.
Sasa venye anasema mimi sina nguvu ya kiume, sasa nashindwa. Anasema nini?
Na so una uhakika Lucky Dube ni mtoto wako ama?
Lucky Dube ni wangu kabisa. Kabisa kabisa, huyo ni wangu.
Kwa hivyo kuna nguvu za kiume.
Niko na nguvu za kiume.
Mimi kusema ana ni kama ilikuwa tu hasira, mi sijui.
We.
Lakini hii mimba yenye nimebeba ni yako.
Hasira.
3 weeks.
Hasira. Hata mlevi anaongeanga kitu anajua.
Anataka ukae vizuri.
Usiona kama mlevi akiwa amelewa hivi, ameanguka chini na akiongea, anajua chenye anaongea. Na wewe sembuzi wewe mwenye huko kwa mlevi na ulikuwa unajua kitu ulikuwa unaongea. Ni nuku sana.
Ina hasira, nasema ni hasira sio ulevi.
Hasira.
Na kweli wakati ulikuwa unasema Lucky Dube si mtoto huyu, ni hasira bado ama ulimaanisha maneno hayo?
Unaona hii mimba yenye nimebeba Mbonvi ni yako.
Mimi hiyo mimba sio yangu. Na mimi ndio najua.
Ni yako na utalea juu naenda kuambia wazazi wangu.
Mimi siwezi. Hata ukiwaambia wao wenyewe wanajua. Kwanza mamaka alisema aje? Wewe hata sio mtu unaaminika.
Hii mimba yenye nimebeba whether you like it or not it's yours.
Mimi siwezi. Siwezi, nimekataa, siwezi. Sio yangu na sio yangu.
Saa mbona uamuke uruke sio yako?
Mimi sio yangu. Kwani mimi tulikuwa na wewe?
What's the reason? Na mbona 3 weeks ago mbona nimekuwa na hata not even 3 weeks, 1 month ago si tumekuwa kwa nyumba.
Mimi tulikaa na wewe kitambo. Ulisema mimi sina nguvu ya kiume. Sasa nguvu ya kiume imetoka wapi?
Swali.
Imeweka mimba.
Ndio nakuuliza, si 3 weeks ago nimekuwa na wewe, hata ni 1 month.
We. Usianze.
Mwezi wa 10 wote si tumekuwa na wewe.
We, mimi sitaki hiyo mambo zako. Mimi sitaki hiyo mambo zako. Mwezi wa 10 hiyo ni wewe. Mimi hiyo mambo sitaki na hiyo mimba sio yangu. Unasikiza vizuri?
Saa unataka aje?
Unasikiza vizuri? Hata mamako mwenyewe anakujua na ndiye alikuzaa. Wewe ni muongo. Sasa unataka kuniletea hiyo uongo? Juu hao wanaume umeshindwa mahali utaenda. Sasa unataka kuniekelea tumepata mimba ukuje uegemee saidi yangu. Kwenda na huko.
Unaweza taka kujua mimba ni yako ama?
Mtoto sio wangu. Eh? Sasa mimi sitaki kujua, nikijua hata ndafanyia nini, kujua sio yangu na mimi mwenyewe najijua.
Mbona unakataa mimba yako?
Mimba sio yangu. Mimba nimesema sio yangu.
How sure? How sure are you? The reason unaweza sema sio yako ni nini?
100% sure. Reason ulisema mimi sina nguvu ya kiume. Si ndio? Unajua acha ni hasira ndio utajua ni hasara.
Nimekwambia chenye kilifanya niongee hivyo ni hasira na hivyo ndio nimekwambia.
Huku kuna jua kama inaweza kufungia vitu zote. Huku kuna jua kama inaweza kufungia baraka. So we kitu utafanya hata ni vizuri sana. Ni vizuri sana. Hata nilikuwa naomba Mungu usiku na mchana, Mungu, huyu msichana kwanza siku ngapi tangu nitoke na wewe?
Wachana na mambo ya Mungu hapa bro, fanye hivi. Hii mimba yenye nimebeba ni yako.
Mimi usiniite bro.
1 month ago nimekuwa kwa nyumba na wewe, sijai kuambia naenda mahali fulani, sijai kuambia natoka nini, hata kwa mam sijawahi enda.
Niko na my sister.
Mimba yenye nimebeba ni yako.
Wewe siwezi.
Na popote penye utamove, utembee, usunguke nini, yours.
Ama unaona ni venye tu tunakuja tunapatana hapa kwa Brighton tu. Ndio unaona kama tu Bonvia ako rahisi sana kupatana, kumpata.
Sio eti rahisi sana, mi sijasema.
Hata huwezi, hata hujui mahali nakaa. Si unanionanga tu.
Ndio maana nakutafutanga through PL.
Kwanza hata sasa tunakaa maisha mzuri. By the way, wacha kuna wanawake wengine by the way wanakuwa ni stress tu.
Wewe wacha hasira bana.
Hapa.
Tunaongelelea hapa mimba, mi sitaki mambo ya wanawake wako.
Ai. Mimi nasema juu sasa hata mimi sina stress.
Ama umeshaoa?
Sasa tu mimi niko na mimi nani amesema nimeoa?
Acha kuniambia mambo. Huyu mtu ananiambiaje mambo ya wanawake?
Eh?
Mbona unaniambia wanawake wako uko nao?
Mimi sijasema niko na wanawake.
Ameniambia mambo ya wanawake wako nao.
Nimesema kuna wanawake unaweza kuwa na wao ni wa shida na wakitoka wanakufungulia baraka venye ulinifungulia baraka kwisha.
So tumeachana, umeenda kutafuta wamama. So umeniambia umeenda kukutana na wamama huko.
Sasa we, sasa sijui ulisema ni rape, sijui what. Huyo mwenye alikuwa Mombasa, mimi unajua mimi sijui Kiswahili ya Mombasa.
Hebu tulia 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 tulia.
Hao sasa wanajua Kiswahili ya Mombasa. Hiyo Kiswahili umekupendea.
Umesema penye huko unaendelea vizuri, si ndio?
Kwisha.
Tulia. Umesema penye huko unaendelea vizuri. Na kuna wamama huko kwa plot. Ama umesema nini?
Wamama. Mimi niko na wamama kwa ploti.
So uko na wamama?
Unaniangalia hivi mimi unaona kuwa nakaa na mama.
Twende pole pole. Umeniambia penye huko unaishi vizuri.
Ile siku Mungu atanijalia nikikaa na mama, hata wewe mwenyewe utamuona. Hata unaweza anguka chini mara tatu.
Juu atakuwa mama mama kabisa.
Guy, hata kuwe mama lakini mtu mwenye ako na heshima, mtu mwenye anyi, mtu mwenye namwambia kitu anasikia.
Yaani wewe uko na guts za kuamka uniambie penye ulihamia unaishi vizuri na uko na wamama.
Si ndio? Hata wakikaa hapo kwani mimi si
Hey, we utaniambia hivyo na unajua unajua hata Niambie hivyo bwana, na unajua
Ah, ni nini Kai?
Unanilalia nguo, kwani
utaniambia hivyo. Utaniambia hivyo na nini?
TSB, acha
mbona
Unaniambiaje uko na wamama?
hasira.
unanilalia nguo?
TSB,
Eh?
Ananiambiaje ako na wamama?
Aki acha hasira.
Nikuja hapa uniambie
Aki acha na hasira.
Mbona
Bana, hata hii nguo naweza
TSB.
unaniambia?
rarua walai.
Eh?
Juu utaniambia uko na
TSB. Aja
Huyu mtu ananinyonga.
wamama.
TSB.
Hata niambia ako na wamama, utaniambia uko na
Mbona unaninyonga?
Aki TSB, si vizuri
wamama.
Niko no.
kugonga mwanaume.
Sasa
Utaniambia uko na wamama.
Hebu kiasi. Songeni hivi nikae.
hebu niambie huyu mtu sasa mbona anani?
Hii nguo nararua kabisa Agi.
Acha kumtoa
Hebu
Hebu toka Agi.
manguo.
acha kunishika wewe.
Unajua ni aje?
Mbona unanishika?
Si vizuri kugonga mwanaume.
Eh? Mbona unanishika?
Agi, unajua ni aje? Si ameniambia venye anaishi vizuri na ako na wamama.
Si ndio niko na vizuri. Na mimi sijasema nimesema niko
We ni mama mgani uko naye nikiwa na mimba yako? Mama mgani uko naye nikiwa na mimba yako?
mimi hiyo mimba sio yangu.
TSB, cool.
Hata nieli mama niambie hawa mama tunakaa na wao, mimi si ati niko na wamama.
Guy, Tracy, Tracy, calm down, calm down, Tracy, calm down.
Hmm?
Cool, cool, cool.
Hmm?
Tracy, Agi, huyu mtu hawezi niambia hako na wamama, ana penye yako anaishi vizuri, ni sawa hata kama alinikataa haiwezi kuwa eti sasa ana kaiwi wa mama.
Mimi niko we usijaribu kunishika mimi.
Mboni vi wa mama, wa mama, ngai wa mama.
Unajua
TSB, acha kushinda kugonga mwanaume.
Wa mama. Wa mama, unaniambia wa mama wewe?
we mbona we wacha kunigwara.
Guy.
Unaniambia wa mama?
Mbona unanigwara?
Unaniambia wa mama?
Wacha kunigwara.
Unaniambia wa mama?
Mbona unanigwara wewe?
Unaniambia wa mama? Kai, eti wa
Achana na mimi.
TSB, aki TSB, acha
mama.
Achana na mimi.
kushika mwanaume.
Mbona unanishika?
Niambie, kuja kaa hapa.
Mimi nimekwambia kama wewe.
Kaa hapa.
Wacha mimi nikae hapa katikati yenu.
Kaa hapa, kaa hapa.
Wacha yake hapo chini.
Wacha akae hapa.
Wewe, achana na mimi.
Wewe unaniambiaje wa mama? Niko na mimba yako na unaniambia uko na wa mama.
Achana na mimi. Ha?
Niko na mimba yako na unaniambia uko na wa mama.
Mimi nimekwambia tunakaa na wao kwa ploti.
TSB, achana na mwanaume.
Umesema ngai wa mama wa ploti, ngai wa mama wa
Wewe wakati ulisema eh? Wacha nikwambie.
TSB.
ploti.
Mbona unanishika? Si uache kwanza niongee.
Wa mama wa ploti.
Mimi nimekuambia wale wanawake tunakaa na wao.
Haki babe, wa mama wa ploti.
Nimekuambia mimi nilihama na eh?
Mboni vi, wa mama wa ploti.
Nimesema tunaishi na wao.
Unaishi vizuri na mama wa ploti.
Mwache kwanza.
Tunaishi na wao hapo.
TSB, mwache.
Agi.
Wewe ulijua eh?
Mwache kwanza. Msianze kupigana tafadhali.
Simwachi, simwachi. Wamama wa ploti.
We, hebu niache. Wakati ulisema wacha nikuulize.
Kai. Wamama wa ploti.
Wacha nikuulize.
Aki achaneni,
Wamama wa ploti.
Wakati ulisema
guy. Si poa.
Agi, ngoja kwanza huyu mtu
Hata mtoto wenu akiona
Agi,
nimalizie.
hii kitu haina haja.
mbona huyu mtu ananishika hivyo? Si
Wamama wa
Aki ni vibaya
utulie kwanza.
ploti.
kushika hivyo mwanaume.
Nakuuliza.
Nataka uniambie vizuri wamama wa ploti wamekuambia nini?
Wacha
Uliniacha ukaenda kukutana na wamama wa ploti.
mimi nimekwambia tunaishi na wao.
Gai, wanaishi na wao.
Tunaishi na wao. Tunaishi kwa ploti na wao.
Kwa plot moja, TSB mwelewi,
Hey!
Unajua huyu mtu, hebu nikuulize.
wanaishi plot moja.
Wamama, uliweka wamama kwa nyumba?
Huyu mtu mimi nimeweka sini yangu, hata nikiweka si ndio, kwani sini yangu?
Uliama ukaenda kuweka wamama kwa nyumba? Hey!
Akiangalia vile umefanyia mwingine jameni.
Kai!
Hebu cheki ifana sasa venye nanifanyia.
Wamama wa nyumba. Oh, Kai uliniacha ukaniweka mimba ukaenda kukutana na wamama wa ploti.
Wacha kuniongelesha. Sasa kama ulikuwa na wanaume kama uko na wanaume watatu.
Kai! Agi.
Aki cool, just cool, please. Just cool.
Ataniambiaje wamama wa
Amekwambia anakaa.
Eh?
ploti?
Yaani
Au utaniambia mama wa ploti wewe, au utaniambia mama wa ploti, au utaniambia mama wa ploti, au utaniambia mama wa ploti, au utaniambia mama wa ploti.
We mbona ama unataka nikuachie nguo?
sasa angalia vile umemfanyia.
Utaniambiaje wa mama wa ploti?
Wamama tunakaa na wao hata saa hii mpaka saa hii laki yako huko.
Oh, mnaishi na wao. Ngai Agi wanaishi na mama. Mimba yako na unaishi na mama wa ploti.
Mimba sasa, mimba mimi hiyo mimba sijui, hata sijui hiyo mimba.
Koi, Tracy.
Sijui hiyo mimba. Na umenirarulia nguo yangu.
Tracy. Tracy. Tracy.
Unataka unipe hiyo nguo yako ndio nataka nivalie.
Tracy. Tracy, calm down.
Nataka unipe hiyo nguo yako ndio nataka nivalie.
Calm down. Kai, mimba na wamama wa ploti. Unaishi na wamama wa ploti.
Inakaa na wao.
Ulienda kuishi vizuri na wamama.
Si ndio?
Agi.
Juu wewe uliniambia mimi
Aki just cool. Tukae chini tuongee.
nimesema hivi, eh?
Kai. Kai.
Wewe nimekwambia hivi, mimi tunakaa na wao kwa plot moja.
Kai.
Wewe si uko na wanaume watatu?
Ama mi ndio nimesikia vibaya Agi?
Si uko na wanaume watatu?
Mi ndio nimesikia vibaya?
Si uko na wanaume watatu? Hao wanaume watatu, yani hakuna mwenye alikupea mimba ati ni Boni, ni Bonvi.
Kai. Kai.
Bonvi akikaa chini tuongee. Hiyo kupigana.
Sasa kama amerarua nguo yangu tutaongea na yeye nini?
Aki TSB
Wacha nirudie the statement. Penye nilihama ninaishi vizuri na wamama wa ploti.
Tunakaa hapo.
Unabeba wamama wa ploti una
Tunakaa hapo. Mimi sijasema tunaishi na wao.
Ai, nimesikia masikio yangu sio mbaya.
Hata nikakwambia vizuri aje hawa mama tunakaa na wao, hata siwezi kaa na wamama.
Mnakaa na wamama wa ploti.
Nikasema siwezi kaa na wamama mama kama wewe.
Kwisha, kwisha. Mboni
Na siwezi kaa na sasa mtu kama wewe unaanza unaleta vita, hata utaki maendeleo na wewe ulikuwa na wanaume watatu. Mimi unaona mimi nilitake reaction gani? By that anaongea mbele ya kamera hata sina nguo.
Ngai. Unataka ukae na nguo ya nini?
TSB.
Unataka ukae na nguo ya nini? Wamama wa ploti unawasema hapa eti unakaa. So ulienda kuingiza wamama kwa ploti.
Mpaka unaona umeniumiza. Unaona mpaka umeniumiza.
Mimi nimekuumiza mimi? Umenona kama nimeshika wewe mwili wako?
Wewe ndio umeniumiza.
Ya, Kai, uko na wamama wa ploti.
Na sasa imagine hakuna siku tutarudiana na wewe. Au wanaume ulikaa na wao, kaa na wao. Pia mimi nitatafuta mwanamke.
Yaani wamama, hata ni afadhali Ungeniambia hata uko na dem wa mama wa ploti.
Sasa hebu nikuulize vizuri sana. Nataka Anji hata wewe mwenyewe unisikize. Huyu msichana mwenyewe alisema ako na wanaume watatu. Eh? Sasa sahi tukahama. Mimi venye nilisikia hivyo tukahama.
Mkama.
Juu huwezi jua wanaume wanaweza kuja watunyonge na mtoto wangu. Yeye mwenyewe hata anaweza tutafutia na mtu. Juu hata tulikaa naye hakuna kitu tulikuwa tunajua kinaendelea. Saa hii kama ningebaki hapo si angekuja niue. Na saa hii sasa namwambia wale watu tunakaa na hata ni majirani.
Hey! We, tulia.
Mimi nikasema siwezi kaa na mwanamke kama ye. Lakini sasa yeye amechukulia ati ni wanawake wa pulo.
Waploti.
Umeniambia mnaishi na wamama wa ploti.
Wacha ujinga. Wacha ujinga.
Unachukuanga mama wa ploti unaeka, basi niko na mimba yako. Chukua wamama, jaza kwa nyumba na ukumbuke niko na mimba.
Hiyo mimba sasa, hiyo mimba siwezi na hata sitaki na hata huwezi tupata.
Utalea.
Huwezi tupata ngo kwanza hata lakini mwenyewe huwezi muona.
Sawa.
Leo umemuona, leo umemuona, leo hujamuona, si ndio?
Utalea.
Hata hujaimuona, hata hujui venye anakaa. We.
Hii utalea.
Mimi siwezi, siwezi.
Utalea. Sitaki kujua.
Walai mamangu hivi, nifuate mamangu hivi, siwezi lea.
Utalea.
Siwezi. Hata ufanye nini mimi siwezi. Hata uende kwa nani? Enda kwa hao wanaume juu Bonvi ndio umeona, ndio mtu mwenye umeona umetembea, umejitembeza, umetembeza hiyo kitu yako mpaka sasa unakuja kurudi kwa Bonvi.
Yaani nilikuwa nitafute PL nikupashe ripoti uniambie uko na wamama wa ploti.
Wacha ujinga. Tumia akili.
Hey. Yaani nilikuwa nitafute PL nikubreakie news, breaking news.
Breaking news kwa wanaume kai mpaka watu wanasikia si huyu mtu ni mjinga, lakini wanaume wote wenye umekuwa na wao si ndio wamekupea mimba.
Wewe kupatia msichana mimba mbaya, nikacheza na nani?
Ulicheza mbaya, ulicheza mbaya dada. Ulicheza mbaya. Na wanaume kwanza wewe, kwanza unaona huyu, mimi hata siwezi kaa na wewe.
Nimekuuliza swali simple.
Kitu ya kwanza mimi sijui status zako. Wewe kwanza hata unaweza kuwa na ukimwi.
Hujui.
Chukua jifunike hii, acha kuonekana.
Sawa, status saa hizi ya kwanza ni niko na mimba yako ya 3 weeks.
Sasa
Nikikumbuka last 1 month, Sijaenda mahali popote hata kwa mam, sijatoka hivi kwa hiyo mlango, eh? Na unakataa hapa boli yako, na unakuja kuniambia mambo ya wamama.
wewe mamako mwenyewe alisema wewe ni muongo hata zaidi ya sungura wewe.
Hebu ona huyu.
Hata kwanza sijui tunaongea na huyu nini.
Sasa sijui mbona umetesa mwenzako kwa kumrarulia shati.
Imagine mpaka ona mpaka venye ameniumiza.
Ananiambiaje anaweka wamama kwa nyumba?
Aki umemuumiza, angalia hizi marks.
Unaona?
Sijakuumiza. Hebu kuja hapa niumize vizuri.
Tebu guy.
Ananiambiaje wamama anaweka kwa ploti, kwa wamama wa ploti?
Kai, cheki mtu unajua watu wala
Amesema yani wa mama wa plot, wanakuwa kwa plot.
Ameniambia vizuri penye wako wanaishi vizuri.
ni venye mimi nakwambia tunaishi vizuri. Kuna tofauti ya kuishi na kuoa. Unaona? Kuna tofauti. Huyu mtu hata darasa ya mtu hakuenda, nilioa nini?
Umeniambia vizuri. Bana, sikiza. Utauliza ulioa nini? Mimi ni Tresvina, nimekuzalia mtoto.
Hata nilikuwa nimeweka mzigo kwa nyumba. Wewe ni mzigo.
Huyu ni mtoto huyu. Mtoto 3 weeks.
Sasa unaona hiyo certificate mwenye amekupea hiyo ni mzuri sana amekupandika. Enda mtafute, tafuta Alpha, sijui tafuta Ray People, sijui tafuta na hizo takataka zote. Uambie sasa umepata mimba. Sasa nataka zile message ulikuwa na sasa hata sitaki, sina haja na simu yako. Eh? Unaona sasa hii? Sasa sina haja. Na mimi sijakugusa, sijakugonga. Umenirarulia nguo, sijui leo nitavalia nini. By the way, hata nipea nguo nivae, bora nifike tu kwa nyumba. Lakini hata utainisikiza hivi na hata utaisikia sauti yangu siku. Umaisikia, umaiona hata nikikupigia simu? Siwezi. Siwezi. Juu wewe nilipata wewe sio mtu wa kukaa na mtu. Sasa mimi ile sitaki. Ile mimi ile mambo yako mimi sitaki. By the way umenirarulia nguo, cheki venye nguo imekaa. Hata nikitembea kwa barabara cha muhimu niko na amani. Yaani kama leo usiku nikilalanga hivi, nalala tu vizuri kama sina stress. Juu nilikuanga na wewe, nilikuanga nakuwa na stress. Kama hata tulikuwa tunakaa hata wiki tatu bila kuonana na wewe kwa kitanda. Na sasa unaniambia uko na mimba yangu. Eh? Kwani unadhani mimba ni 1 plus 1?
We, Bonivi, unaweza
We, achana na mimi.
Usimpoint
Kwanza hata hakuna mambo mingi
wewe unaweza ukalala bila
mwanaume.
tunaongea.
kunitoa suruali wewe.
Eh?
Unaweza ukalala bila kunitoa suruali.
Wewe acha ujinga.
Ona huyu.
Mimi siwezi, wala mimi sikatai.
Antikad, ona huyu.
Mimi siwezi. Wewe fanya hivi. Mimi sitaki mambo zako. Unacheki? Mimi sitaki mambo zako na
Sisi wewe.
Yaani huyu anasema eti ulikuwa unakaa wiki ngapi?
mimi wiki hata mwezi naweza kaa. Juu wewe mwenyewe ulikuwa unasema nimechoka, nimechoka, nimechoka. Si ulikuwa unasema hivyo?
Kai.
Ah ah, sema ukweli saa hii kabla sijatoka. Unajua by the way naudhika.
Unaenda wapi kama hatujaelewana?
Unaniudhi. Mimi hakuna, kwani tulikuwa tuelewane na wewe?
First thing unaenda wapi? Wewe saa hizi unaweza lala hata na mtu kwa kitanda bila kumuuliza umebeba nini? Eti ulikuwa unakaanga 3 weeks. Are you normal?
Ai, mimi naanza kai, kwani kwache nikwambie mimi by the way mimi ulinitokanga kitambo, acha nikwambie.
Hey.
Juu venye au wanaume venye nilisikia hata nilikuwa naonanga message kwa simu yako. Si Facebook, si wapi. By the way, acha nikwambie wewe ni mzigo sana. Mimi hata sijui kwa nini nilipatana na wewe hata Facebook. Hata mahali penye nilikota tena ndio huko.
Fanya hivi. Mimi sitaki mambo zako.
Anakuja hapa kwanza tukubali.
Mwache tuende kwa amani.
Tukubaliane. Kuja kwanza tukubaliane.
Mwache tuende kwa amani.
Kwanza kuja.
So Trace B umefanya aje? So unajiletea shida, unatuambia tukuitie, tukikuitie unaanza kupigana. Kwani uko hivyo?
Shida ni ile ameniambia ako na wamama kwa ploti. Sikuwa na ubaya wowote.
Lakini mpaka inafikia unamrarulia shati.
Nimeshikwa na hasira. Uwe Agi uachwe na mtu, umestukia uko na mimba yake, mkuje kusolve tena usikie kuna wamama. Usikie kuna wamama kwa ploti. Sio hao wamama analalanga na wao.
Lakini unafai ku cool tempers. Ukitaka uendelee poa, cool tempers. Hizo tempers za juu itafanya mwanaume wako asikusikize kabisa.
Yenye amekosea ni kusema ako na wamama kwa ploti. Hiyo ndio kitu yenye amefanya makosa kabisa. Yeah. Sio wamama analalanga na wao Agi.
Na sasa juu umemfanya hivyo atakubali hiyo mimba ni yake?
Niko na stress ya Agi. Sijui cha kufanya. Nilikuwa nadhania at least atasikia sama, atafeel poa niko na mimba yake. Sasa imekuwa hivyo sielewi.
We, mimi kitu nitakwambia ucool kwanza, na uende ufikirie vizuri kuhusu maisha yako. Na ukifikiria tu hivyo kila kitu kitakuwa poa. Na usikue hivyo ezini. Huyu akupiga piga wanaume ni vibaya sana.
Nashikangwa na hasira sana. Nimehangaika na yeye muda mrefu alafu akuja aniambia ako na wamama. Hao mama si anaekanga kwa nyumba yake penye alihamia na sipanjui. Nipajue.
Utapeleka tena huko vita.
Sio vita nitapeleka huko.
Lakini unaona mmefikia sasa ile mazoea mpaka anakuita malaya. So unaona hiyo jina si poa sana kwa mzazi kama wewe. Juu uko na Lucky. Lucky siku yenye ataona unaitwa malaya na bwana wako itakuwa aje?
Sound poa.
I sound poa. Sasa ndio nakwambia mazoea.
Lakini mimi sio malaya.
Unajua kivyake anasema wewe malaya juu aliona message katika simu yako. Sio ndio sababu ya kukuita malaya. Sasa unaona? Sasa uko na mimba, mamako na yeye ulisikia vile alisema anataka Bonvi peke yake. Sasa kutakuwaje?
Taenda tu niongee na mamangu. Taenda tu niongee na mamangu. Niko sure atanisikiza.
Mamako atakusikiza. Na Lucky umeamua akae na babake?
Lakini namuonanga. Namuonanga. Kuna mahali wanaendanga kuwatch ball na wakutanga namuona.
Waenda kwa ball na babake? Okay. Na ule bwanako mwingine aliendaje? Mwenye ulikuwa unasema ndio babake mtoto?
Imagine Agi hizo story hata mimi sifuatiliangi. Mi last niliambia Piela alitafutana na Bonivi tuka solve hiyo kitu. Mi nilimwambia mi am now changed person. Mi saa hii mi mambo ya hata hiyo maswali mi siwezi jibu. I don't know anything.
Nile story ya dry spell iliisha.
Maana nilienda nikaoga na maji baridi.
Uliacha mchezo.
Niliacha. Sitaki, nimekuwa calm down. Niomba Mungu. Saa hii mi ni changed person.
So umeamua kukaa na boni wako peke yako.
Nimeamua kama atakubali turudiane ni sawa. Hii story ya mimba sijui ameichukuliaje. Kama ni mtu ataenda ajifikirie. Kama atanitafuta sawa, kama atanitafuta okay.
Kwa hivyo na mashuta mtafuta tena Bonvi asipokutafuta.
Nitamtafuta tu. Piela akisikia vizuri, nitamtafuta tu vile tutaongea tu. Niko sure, unajua Piela anajua kusolve hii mambo. Ata nini tu. Tutajua vile tutafanya.
Lakini kitu kimoja nakuachia nikimalizia kwa kuwa muda wangu umeisha. Yaani usikuwe unachapa mwanaume ama unamfanyia hivyo.
Ni hasira Agi.
Sasa angalia shati ndio hii umemrarulia, ameenda bila shati. Angalia. Sasa hata hujui alitoa wapi pesa akanunua. Maybe sasa hujui ana hustle ama anafanyaje. Umeshararua shati yake imekuwa matambari, ameenda kifua wazi. Hivyo ni vizuri.
Sio vizuri lakini Agi ni hasira. Ni hasira, ni hasira.
Inasemekananga hasira hasara. So guys, you have seen what has happened here. Trace B has done some mess. So let us kindly tumuombee tu a change. Na tuombee pia bwana yake amsamee waweze kurudi katika mapenzi yao ya kawaida.
Uweze kusukuma katika maisha. Pia please guys, remember to pray for BrightonTheePL and all shall be good. Also subscribe to his channel at BrightonTheePL. Remember that tuko in a journey to 100K subscribers and it's through you that we're gonna make it. So guys, finya hiyo kengele na mambo yote yatakuwa sawa. So tutazidi kufuatilia hii story na tuone vile kutakuwa. So msituache katikati. Also remember to comment, like and share. So guys, that's what we have for today. Kwani tena unaenda FSB?